Wetu na Mungu
Spiritual growth. Venye tunaweza komaa yani
kwa njia za Mungu, yani kiungu. Sidhani niko na hiyo topic.
Lakini tunaweza ipitia pitia tu.
Tunaweza kuwa tukiongeaongea maneno mawili matatu and kani kahadithi kidogo kidogo, sijui kama ile sauti inafika pale. Kani kahadithi kidogo kidogo, nilikuwa nafikiria tuangalie kuhusu the power of prayer, nguvu ya maombi. Tuanzie ka topic hapa hivi kwa mtu anaitwa John mpaka hapa tufanye hapo ka summary kidogo na Mungu atatusaidia.
Acha nitumie yangu njia ya Biblia. Labda yako itasikia.
So ningependa tukaanze kwa maombi, tushukuru Mungu kwa ajili ya jambo hili, maana tunaweza panga kama wanadamu, bali bila Mungu yote ikuje kuwa ni kazi ambayo ni ya bure tu. Kwa hivyo ningependa tukainamishe uso, tukashukuru Bwana, tukamwambia atangulie nasi, na pia mahali ambapo atatufikisha pia tutamshukuru. Mfalme mwenye nguvu na mwenye uweza, jioni ya leo tuko hapa Bwana kama watumishi wako Jehova, wasema kwa kila andalizi ambalo na katika kila kikao ambacho kimekaa wana wawili ama zaidi wanaozungumza kwa ajili yako mfalme, nawe uko mahala pale jemedari.
Yeah.
Tazama jioni ya siku ya leo tuna kusanyiko hili hapa Bwana, mimi na ndugu yangu Yesu, unatujua kwa majina na unasema ya kwamba ni andalizi uliloandaa hata kabla sisi tukaweze kulielewa, ndiposa siku ya leo Bwana limekuja kutimia mfalme. Waelewa siku ya kwanza ndiyo mwanzo, tuombe ukatupe mwanzo ulio wa ajabu mfalme mwema, kusikawe na kizuizi Bwana, kusikawe na kikwazo ambacho kitakuja kusimamisha huu mjadala jemedari wa vita.
Yes.
Tuomba Yesu ukavute watu kutoka kona nne za nchi ambao ni wa msaada kwetu jemedari, kama ambavyo ulivuta Huri na Haruni kwa ajili ya Musa. Bwana, na ukifanya vile sifa na utukufu zawa za kwako Bwana. Tuomba kuongozwa na wewe. Hebu Bwana tukalielewe neno lako zaidi ambavyo tunalielewa dakika hii.
Yes.
Hebu Bwana tukaelewe neno lako Bwana zaidi ambavyo tumewahi lisikia. Na maana wewe ndiye mwalimu ambaye unafunza kwa njia inayostahili. Wewe ndiye mwalimu unaofunza kikamilifu Jehova.
Yes.
Tuomba ukatufunze mioyo yetu, ukafunze mawazo na miili hii jinsi ya kuishi kwenye utakatifu wako mfalme.
Yes, Lord.
Na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini.
Amen.
So watazamaji, wasikilizaji mlioko mahali pale, tualika kwenye mkutano wa siku ya leo.
Yeah.
Mimi kwa majina naitwa Pastor John. My brother atajitambulisha kwa majina yake. Tunataka kuongelelea kitu na ambayo inaitangwa fear sin.
Yeah.
Ogopa dhambi, na pia tutaeleza jinsi ambayo unaweza ishi kwenye maombi na maombi inakusaidia na nini, na Mungu atakuwa akubariki.
Yeah.
So ningeomba ndugu yangu pia akawasalimie, akawaambie kitu na Mungu atakuwa akutubariki.
Okay, asante. Okay, kama ulivyosikia kwa majina mimi naitwa Geoffrey Mwenda na nimeokoka. Sahii naomba kukaribisha kila mmoja ambaye anaenda kusikiza hii habari yetu. Sisi tumejitolea ili kuenesha neno la Mungu. Na leo ni siku ambayo tumekuwa na topic ambayo tunaenda kuongelelea wakati huu. Na hii topic si eti ni kwa leo tu, tutakuwa tunaendelea kuichambua kwa muda na kuendelea na mambo mengine zaidi. Kwa hivyo yeyote atakayesikia hii ujumbe, tunamkaribisha aliye na willingness, anaweza jiunga pamoja na sisi na tutakuwa pamoja na tutakuwa tunaendelea. Karibuni. Yeah.
So, asanteni sana. Ambia anaye karibu naye umwambia kwamba aketi vizuri, maana ni mwanzo tu. Na maana Mswahili akasema nguvu ambayo ndege anaondoka nayo chini ndio inamfanya akakae juu.
Kweli.
Keti vizuri ukaweze kuelewa na kufafanuliwa maandiko jinsi inavyostahili kuwa.
Yeah.
Kubali Mungu akufunze na utakuwa kuelewa zaidi.
Yeah.
Tunapoanza, kibali cha Bwana kiwe nanyi.
Amen.
Amen. So Mwanzo ningependa tukaangalia kitu ambayo inaitangwa dhambi.
Yeah.
Kuogopa dhambi. Ni kwa njia gani unaweza ukaogopa dhambi? Dhambi, makosa sio ile tu, makosa sio ile unaenda unafanya, makosa sio ile ya kuenda kupiga mtu pale, makosa sio ile ya kuenda kulewa. Bali maandiko inasema ya kwamba hakuna dhambi ndogo na dhambi kuu.
Kweli.
Kutusi mtu umuite paka, hata paka kutu, hiyo ni matusi.
Ni matusi.
Na pia hiyo ni aina ya dhambi ambayo inakuondoa kwenye ubawa wa Yesu.
Yeah.
Maana maandiko inasema Roho wa Mungu hakai na wenye dhambi.
Kweli.
Kwa hivyo wakati ambapo unafanya makosa, Roho wa Mungu anaondoka karibu na wewe.
Yeah.
Na Roho wa Mungu anakuwa hakukuacha. Anaishi ndani yako, na ukiona amejitenga nawe, elewa ya kwamba kuna makosa na ambayo umeifanya.
Yeah.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo makosa sio ile kubwa sana, sio ile ya kwenda kulewa, sio ile ya kuvuta sigara, sio ile ya kupigana. Mbali makosa ni makosa, hata ile kidogo sana ni makosa.
Ni makosa.
Yesu apewe sifa.
Amen.
So bila kupoteza wakati, ningependa tukaangalie kitu inaitangwa kuogopa dhambi.
Yeah.
Katika kitabu cha Yohana 5 mstari wa 14. Ningependa brother akatusomee. John 5.
Ningependa tu tuingie katika, tusikie hayo maandiko katika hiyo kitabu cha John ya chapter 5 verse 14.
Sure. Sure.
Biblia yangu ni ya Kiingereza, lakini natumaini kila mtu ataweza kusikia, kwa sababu pia tutasoma na bado tutaendelea kuichambua zaidi na zaidi.
Kweli kweli. Sure.
Asona ni vizuri pia kabla tuendelee sana tutajua dhambi ni nini, kwa sababu naweza kuwa tunatenda dhambi bila kujua kama ni dhambi. Ya, kwa sababu hata tunapoenda kuna wengine wanatuchanganya changanya ya kwamba hakuna, yani dhambi ni jambo ambalo yeye kuna pasta, by the way, kuna pasta tulikutana na yeye mahali akaniambia yeye hana dhambi. Na akaniambia mtu kama hujatenda dhambi hufai kusema una dhambi.
Sure.
Na ukiangalia hata kwa maandiko mahali pengine unapata unaona kumeandikwa kuna dhambi ya kuangalia, kuna dhambi ya maybe kusikiza, kuna dhambi ya kutenda. Lakini alisema hakuna dhambi ya kuangalia na hakuna dhambi ya kusikiza.
Sure.
Alisema dhambi inakuanga ya kutenda. Yaani sikujua kama ni ukweli, lakini tutajua zaidi.
Tutaendelea vile itatuambia.
Okay, wacha tuingie katika kitabu cha John chapter 5 from verse 14. Inasema, afterwards Jesus found him in the temple and said, "Listen, you are well now.
Sikiza, uko salama sasa.
So stop sinning or something worse may happen to you."
Wacha kutenda dhambi, ndiposa kitu zaidi ya kile kisifanyike mara tena.
Aya. 15 nasema, then the man left and told Jewish
Kisha akaondoka na akawaambia,
authorities that it was Jesus who had healed him.
ni Yesu ambaye aliyekuwa amemponya.
So they began to persecute Jesus
Wakaanza kumhukumu,
because he had done this healing on a Sabbath.
maana alifanya uponyaji katika siku ya saba.
17. Jesus answered them,
Yesu akawajibu akawaambia,
"My Father is always working,
Baba yangu anafanya kazi kila wakati,
and I too must work."
na mimi pia lazima nifanye kazi.
This saying made the Jewish authorities all the more determined to kill him.
Wakuu walitamani sana kumwangamiza Yesu.
Not only had broken the Sabbath law,
Si kuvunja, alivunja tu siku ya saba,
but he had said that God was his own father and in this way had made himself equal with God.
Na akalikuwa amesema ya kwamba Mungu mwenyewe ni baba yake. Waliona kana kwamba anasema kitu ambacho hakistahili.
19. So Jesus answered them,
Yesu akawajibu akawaambia, nawaambieni ukweli,
"I tell you the truth. The Son can do nothing on his own.
mtoto aweza fanya kitu hakuna akiwa peke yake.
He does only what he sees his Father doing.
Anafanya kile ambacho anaona mzazi akifanya,
What the Father does,
ambacho baba anafanya, mtoto pia anakifanya.
the Son also does. For the Father loves the Son
Maana baba anapenda mwanawe
and shows him all that he himself is doing.
na anamuonyesha kila na ambacho yeye mwenyewe anafanya.
He will show him even greater things to do than this,
Atamuonyesha vitu vikuu hata zaidi ambazo baba anafanya,
and you will all be as amazed.
na nyinyi wote mtafurahishwa.
21.
Just as the Father raises the dead and gives them life,
Kama ambavyo Baba anawapa uhai,
in the same way the Son gives life to those he wants to.
hivyo ndivyo pia mwanawe apa uhai kwa ambao anataka.
Nor does the Father himself judge anyone.
Hata Baba asipomhukumu yeyote,
He has given his Son the full right to judge,
amepea mwanawe ruhusa ya kuhukumu,
so that all honor the Son in the same way as honors the Father.
ndiposa akaheshimiwe kama ambavyo Baba anaheshimiwa.
Whoever does not honor the Son does
Ambaye haheshimu mwana
nor honor the Father who has sent him.
hata haheshimu ambaye amemtuma. Fikisha hapo, mtu wa Mungu.
Yeah.
So maandiko inasema ya kwamba Yesu akapata mtu aliyekuwa na matatizo ya mwili.
Yeah.
Biblia inasema ya kwamba Yesu akamponya, na baada ya kumponya akamwambia, simama, uko salama.
Yeah.
Akasimama na akatembea.
Amen.
Yesu akamwambia kwamba enenda ukawaambia ambavyo Mungu amekufanyia.
Yeah.
Praise the Lord.
Amen.
Na si kuenenda kuambia tu, utakapoenenda usitende dhambi mara tena, ndiposa kitu kikuu kisije kikakupata zaidi ya kile ambavyo ulikuwa nacho.
Yeah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Kweli. Amen.
Kwa hivyo nataka nikwambie, Mungu anaweza akakuokoa mtazamaji wangu. Mungu anaweza akakusaidia upate kibali, maana ulikuwa kwenye dhambi, Mungu akakuokoa. Utakapookolewa na Mungu, ningependa usitende dhambi tena, maana kana kwamba ulikuwa kwenye dhambi na pengine kitu fulani ikafanyika ndiposa ukatoka kwenye dhambi.
Yeah.
Unaweza ukapata kitu kikuu zaidi ya kile na ambacho ulikuwa umefanyikiwa nacho.
Kweli.
Kwa hivyo nataka nikwambia kwamba ni vyema wakati na ambao utaokolewa kwenye dhambi ukubali kuondoka kabisa, maana something big can happen zaidi ya kile na ambacho kilikuwa kimekufanyikia.
Yeah. Kweli.
My brother, maandiko inasema ya kwamba kama haumheshimu mwana hata hauwezi heshimu baba.
Uwezimu Baba.
Kwa hivyo inastahili ambavyo unaona mwana wa Mungu, unastahili kumheshimu. Wengi wanaweza wakakuhukumu kwa maneno unayosema, kama ambavyo walimhukumu Yesu kuona ya kwamba hafai kuponya siku ya Jumapili.
Kweli. Ehe.
Bwana Yesu apewe sifa. Eti kwa maana ni siku iliyoteuliwa.
Amen.
Lakini kwambia kwamba ukiwa mwana wa Mungu, maandiko inasema Mungu alifanya kazi na anafanya kazi mpaka ile siku ya saba. Maana kana kwamba angekuwa kazi hatungezipata pumzi.
Ni kweli.
So ako on the process ya kutupa pumzi hata ile siku ya Jumapili. Maandiko inasema Yesu akawajibu akawaambia, maana Baba yangu anafanya kazi kila wakati, nyakati zote, pia nami nimekubalishwa kufanya vile.
Kwa nyakati zote.
Maana Biblia inasema kama afanyavyo Baba ndivyo pia mwana atafaa.
Atafanya.
Kama Baba amepewa nguvu za kulaani, pia mwana anafaa kupokea.
Kupokea.
Maana kama wewe ni mwana wa Mungu, unafaa kupokea urithi kutoka kwa Bwana.
Kweli.
Duniani hii tunapoishi, kwenye uzao ambao tulio nao siku hizi, mtoto anafaa kupokea urithi kutoka kwa baba yake. Baba aliyekuzaa, aliyefanya ukaonekane duniani hii, anafaa ajue kwamba kuna kiwango na ambacho unafaa kufika, akukatie shamba ukajenge. Bwana Yesu apewe sifa.
Kweli. Amen.
Ndivyo ilivyo hata katika ulimwengu. Kuna wakati na ambao unaweza ukafika, maana wewe ni mwana wa Mungu. Mungu pia aseme umefika mahali sasa, nitakukatia kashamba pia ujenge. Maana mwana hawezi pewa urithi na mtu mgeni, anafaa kugawa kwa baba yake.
Ni kweli. Yeah.
So what the father does, the son should do more. Inasema kwamba afanyacho mwana,
Pia Baba alifanya.
na ambacho anafanya mwana,
Ambacho mwana anafanya, Baba pia anafaa kufanya.
sure, na ambacho anakifanya anafaa kukifanya kwa njia
Yeah. Kwa njia taratibu ambayo baba yake alifanya, kwa sababu anamuiga baba yake.
sure. Yes, that is how the Bible says.
Yeah. Kwa hivyo kulingana na hii maandiko pia napata ufahamu ya kwamba Yesu hakufanya hivi ili aonekane sana, na Yesu hakufanya hivi ili ajionyeshe kwa wale Jewish, lakini alifanya kwa sababu Mungu mwenyewe alifanya.
Yes. Kweli kweli. Sure.
Lakini mimi swali nauliza, je, hao watu walimuinukia Yesu wakati aliponya siku ya Sabato? Wao hiyo siku kweli walikuwa nakula siku ya Sabato?
Walikuwa wanakula vizuri.
Walikuwa nakula. Basi wakati Mungu ameponya siku ya Sabato, mbona wamuinukie na ni jambo mzuri amefanya?
Ni kwa maana walitaka wafungwa waishi kuwa wafungwa.
Basi na Nadhani mtazamaji pia wewe unaangalia unaona wakati mwingine unaweza enda kwa njia zako vizuri na taratibu.
Sure.
Lakini wakati ukiona uko na nia ya kusaidia mwingine, mtu anakuinukia ili akurudishe katika ile utumwa ya kitambo, ile ya pale chini.
Sure. Ile utumwa ya pale chini kabisa.
Yaani utainuka. Na ndipo unaona pia shetani anatutumia kwa njia kama hiyo.
Sure.
Kwa mfano, unaweza uzua woga na uachane na jambo ambalo ulikuwa unafanya. Lakini mimi nauliza, wakati unaona Mungu mwenyewe alifanya siku ya Sabato. Hii ni siku ambayo ni hori. Yesu hakuenda kutafuta chakula siku ya Sabato, lakini alimsaidia mtumishi.
Sure.
Alimsaidia mtu kutoka katika ile ukombo alikuwa mnaishi maisha yake.
Sure.
Na kama Yesu hakudhihirika mahali pale, sio mtu angeendelea kuwa mgonjwa tu maisha yake yote.
Angeishi kuwa mtumwa
Angeishi kuwa mtumwa pale.
na mfungwa wa maisha.
Yeah. Lakini wacha tuwe tunafanya kazi ya Mungu wakati unaofaa.
Sure.
Yeah.
Maana wakati unaostahili una upako wake mwenyewe.
Kabisa.
Ukiambiwa ni leo, kuna sababu ya kuwa leo.
Kuna sababu.
Maana ungeambiwa ni kesho, utapokea kesho, pengine haungepokea kesho.
Ni kweli.
Na maana umeambiwa umepewa leo, uko na mfuko wa kuhifadhi.
Ah, hiyo nayo ni kweli. Ni kweli.
Labda ukiambiwa upate kesho, kesho hautakuwa na mfuko wa kuzihifadhi.
Haki kuishi kwa Yesu kuna manufaa mingi na kuna upako mzuri, angalau unasikia uko mahali,
That is true. Ambapo unastahili kuwa.
kwa sababu kuwa kwa Mungu hautaishiwa, hautapungukiwa na chochote.
Hautapungukiwa. Sure.
Praise the Lord.
Amen.
Acha niseme tu, Mungu anatoa watu mbali.
Sure.
Na ukiangalia wakati mwingi, sijui kama umewahi angalia ina sasa tutoke katika roho tuingie katika mwili na mambo ya dunia. Umewahi jua wakati uko fasting ndio changamoto mingi zinakufuatanga?
Hiyo wakati unapikiangwa chakula mpaka na wenye hawajawahi kupikia.
Yaani unapata wakati umetokea kidogo hivyo uko fasting, wewe umeamka na maombi, hujakula kitu chochote, rafiki yako anakupigia simu. "Hey brother, uko wapi? Kuja mahali fulani, aki kuna kasherehe fulani kako pale." Unaona sasa utashindwa.
Itakuwa aje?
Na mbona kuniita jana? Na unajua hapo ndipo Wakristo wengi tunaangukanga.
Ile wakati na ambao uko kwenye maombi ni kama ile hali ya kuishi kwenye pombe. Wakati hauna pesa utalewa tu, lakini wakati hauna pesa hautakula.
Ni kweli. Ni kweli.
Wenye mnakunywa na wao wanakubaia pombe, lakini hawezi kubaia chakula.
Kweli.
Kubali Mungu akutafutie watu na ambao watakusaidia kwa kitu na ambacho pia kinasaidia maisha yako.
Ni kweli. Mungu alikapitia. Yesu alikapitia.
Yesu alipitia changamoto.
Alipitia changamoto. Kama hata wewe unatingizwa na mtu wa dunia unaona hapa. Yaani unapata mwenye ulikosea last week wakati uko fasting ndiye anakumbuka ulimkosea. Na ndiye anakuja sasa kuinukia ndio utoke katika ule uwepo. Lakini mambo mengine naonanga si shetani.
Sure.
Pia hayo yanaweza kukutokea Mungu akipima roho yako. Kama ni kweli hiyo iko kwa roho yako ama umeifanya tu njoo hauna chakula. Unajua kuna watu fasting njoo hana chakula.
Yeah, kuna watu fast.
Unapata unaangalia hapa una kitu, hapa una kitu, hapa una kitu, unasema mimi nimefast leo. Lakini chatoka kwa. Ndio maana unasikia Mungu anaweza kukujaribu na njia hizo.
Hiyo si, that is not fasting, eh? Hiyo ni njia moja ya njaa. Ni chakula hauna. Ndio maana ni cha kukula hauna, si kufast. Ni venye hauna kitu ya kukula. Otherwise ingekuwa ungekula. Ni vizuri sana wakati ambao unaingia kwenye kujifunga, jifunge zikiwa pale na uzione ziko pale na usiziguze. Lakini usitake sana kujifunga wakati ambao hauna. Maana wakati ambao hauna ndio unaambia Mungu ya kwamba Baba, nimekosa. Yule mama na ambaye nabii wa Mungu Elisha alitembea kwake akamwambia nipikie kitu nile. Yule mama akamwambia sina chochote, nina kaunga kadogo tu ambako kamebaki kangu na mwanangu tukule. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yule mama si eti hangefunga, angejifunga sana, maana hakuwa na chakula. Lakini alielewa maana iko na siko kwenye wakati wa kufunga. Wacha nikule kama ndio ya mwisho, mimi na mwanangu tu.
Tufe.
Mimi na mwanangu tufe. Ni vyema kufanya kitu wakati ambao unastahili. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana ako kaunga Angesema hiyo siku ya fast, ama fast jana akakule leo, ama akakule jana fast leo. Yesu apewe sifa.
Mm.
Hiyo ingekuwa ni hali ya kutokuwa nacho, ndio inamuelekeza mahali pale.
Mm.
Unaonanga ni kama ile hali ya kutokuwa na pesa ndio inakuelekeza kufanya kazi.
Mm. Ni kweli.
Hivyo ndivyo inakuwa hali ya kukosa chakula inakufanya ufunge.
Mm.
My friend, usifunge kwa maana hauna kitu ya kukula kwa nyumba.
Eh. Mm.
Usifunge kwa maana hauna kitu ya kukunywa. Mbali funga maana ni wakati wa Mungu. Mbali funga zikiwa pale ukiwa unaziona, waambiange Mungu sijakosa, niko nazo, lakini najua wewe ni wa maana sana kuliko zile.
Mm. Mm.
So Baba, naomba ukanionekanie.
Na jambo ingine nimewahi kugundua, na hilo hicho kitendo kishainitendekea. Yaani nakumbuka nilikuwa shule, nilikuwa na fast juu niko na mtihani
Na kunapikwa shule.
na kunapikwa shule. Na fast kwa sababu nitafanya mtihani, ama na fast kwa sababu kuna changamoto zimenikumba.
Sure.
Na fast kwa sababu nimekosa. Ili ni fast Mungu anisikie. Lakini ndugu yangu, wacha nikwambie kitu moja. Usifasti kwa sababu ya ile shida iko mahali.
Sure.
Hata wakati Mungu amekubariki, kuwa na hiyo nafasi.
Sure.
Unasema Mungu amenibariki, amenitendea mema. Naenda fasting, Mungu aone ukweli na mtamani kwa roho yangu. Usifasti kwa sababu ya ile shida uko nayo. Usifasti kwa sababu kuna hitaji liko mbele yako.
Sure.
Fasti kwa sababu unajua ule uhusiano uko nao wewe na Mungu wako. Yeah.
Glory. Glory, glory to God.
Mm. Amen.
Kwa hiyo nikizidisha nikwambia kwamba Biblia katika kitabu cha Zaburi 33 kuanzia mstari wa kwanza, maandiko inasema ya kwamba sifu Mungu kwenye hali zote, omba kwenye hali zote.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Wakati hauna, omba.
Yeah.
Wakati uko nacho, omba.
Mm. Eh.
Wakati uko na mingi sana, funga sana.
Mm. Kabisa.
Sifu Mungu wakati ambao uko nacho na wakati ambao hauna.
Ni kweli.
Maana maandiko inasema sio kwa wote, sio kila mtu amepewa ruhusa ya kumsifu Mungu.
Mm.
The Bible says that in the book of Psalms 33, kuna wale na ambao wameruhusiwa kusifu Mungu na ambao ni watakatifu.
Mm. Mm. Mm.
Maana shetani hawezi kuja kusifu Mungu.
Mm. Mm.
Mtu wa devil worshippers and whatever hawezi kusifu Mungu.
Ni hawezi.
Wewe na ambaye umeokoka, Biblia inasema umekubalishwa kusifu Mungu kwenye hali zote.
Mm. Mm.
Biblia inasema ya kwamba nikiangalia kule naona utukufu wa Bwana.
Mm.
Nikiangalia kwenye milima naona nguvu za Bwana.
Mm.
Kwenye mito mingi naona neema za Bwana.
Mm.
So ni vizuri sana kila wakati unapotazama, ona tu mema ya Bwana, shukuru Bwana wakati uko nacho, wakati hauna, na Mungu atakuonea, atakuonekania.
Mm. Kweli. Mm. Mm. Ni kweli.
Yeah.
Na kweli kuna mwimbaji napendanga, sijui anaitwa Kiande. Mwenye ameimba hii wimbo, mtukuze Mungu wakati kimeumana.
Sure.
Kwa sababu mtukuze Mungu wakati hauna chakula. Yaani wakati unakula unashiba. Kwa sababu ukikosa atakukumbuka.
True.
Mkumbuke Mungu wakati uko sawa. Kikiumana atakukumbuka.
True.
Lakini kuna watu wengine unaangalia, unaona tuseme kama mkulima ama tuseme wanabiashara. Umeenda umenunua biashara ya umenunua vitu zako, tuseme kwa mfano ni ya kibanda. Umenunua, watu wananunua, yani ukifungua ni kama ni customer walikuwa na kungoja. Wakati kama huo haunanga story na Mungu.
Kama breakthrough hivi ni kama umepenya mara moja tu.
Yani ni kama umeingia, yani Mungu amekusaidia, lakini unajua Mungu anaweza kukusaidia kikupima.
That is true.
Mungu anaweza kukusaidia, Mungu anaweza kukupatia kenye unatafuta akikupima nafsi yako. Kwa sababu unaweza ona hiyo kibanda unanunuliwa, ukifungua unanunuliwa, yani ikifika masaa ya saa 3, mbeleni ulikuwa unafunga saa 5, saa 6, hauna kitu. Wakati huu utamkumbuka. Wacha hiyo kibanda ikauke.
Utaanza kulilia Mungu.
Hapo utatoka utaenda nyumbani ukiambia Mungu, haki Mungu nikumbuke, kwani Mungu, kwa nini Mungu umeniacha? Mungu hajakuacha. Ni wewe umemwacha kidogo. Kwa sababu wakati ulikuwa nacho haukumsifu, haukumfurahisha, haukumshukuru.
Sure. True. Sure. That is true.
Na ile kitu inatupotezanga, kwa mfano in most of cases, kama uelewi, kama mimi mambo na simu ilikuwa inanipotosha sana. Ukiingia kwa, tuseme ukiingia kwa mtandao kidogo hivyo, unaona ka kitu inakufurahisha, unaendelea, unaendelea, hata kulala utakumbuka ushalala na simu iko hapo na bado ziko on. Hiyo wakati sasa hata hujashukuru Mungu.
Imagine unapata most of the ile masaa mingi unatumia kwa simu, lakini Mungu humpatii time.
Which is zero.
Which is very bad kwa mtu ambaye anamwamini Mungu. Ni kitu mbaya sana.
Sure.
Na mimi nikiongea tu kidogo kuhusu jinsi ya kukuza wokovu, ningependa kusema ya kwamba kuna mtu maybe ajui anaweza anza wapi. Kuna mtu anatamani sana kujiweka katika Ukristo, lakini anashindwa ataanza wapi. Kuna mtu tunasemanga soma Biblia ndio upate courage. Lakini kuna mtu anashindwa hii Biblia nitaianza wapi? Kwa sababu huwezi enda kama una koti yoyote.
Sure.
Unaingia kwa Biblia. Siku hizi tuko na smartphones. Hizi simu kuna mambo, kuna changamoto unaweza pitia, unakumbuka wimbo wa mtu fulani. Ukikumbuka ule wimbo ama unakumbuka story ya mtu fulani, chukua simu yako, nenda kwa Google, search the story of Job.
Sure. Sure.
Venye Job aliteseka. Kama umefika ile situation ya Job, search Job. Search mtu kama Hana. Hana alikaa kwa muda mrefu kama hana mtoto. Na akaomba kapewa. Na ukisearch pale, ukisearch the story of Job, story of whatever, mwenye utakumbuka ile situation huko, nenda pale usome. Hiyo itakuwa inakupatia encouragement na mood ya kuendelea kusoma Biblia kwa utaratibu. Na ukikwama pale, maisha yako itakuwa mzuri. Yeah.
Okay. Nikiongeza ujumbe kidogo kwa kuelewa utaanza wapi. Biblia inasema ya kwamba chanzo cha hekima ni kumjua Mungu.
Yeah.
Ndiposa upate hekima, lazima kwanza ujue Mungu.
Kweli.
So sin number one ambayo tuko nayo ni kupenda this gadget.
Kweli.
Unapenda simu mpaka ya kwamba uko TikTok, kukuwa addicted, too much addicted na simu. That is part of the sin. Maana simu inakuvuruta mpaka upati wakati wa Mungu.
Kweli.
Yule mwenye kibanda yule ambaye kibanda yake imepata manufaa sana, customers wamekuwa wengi, mpaka Sunday ameanza kuona sasa ameshikika, anasahau yule Mungu mwenye alimtoa pale chini.
Bana.
Anasahau yule Mungu ambaye analeta watu. So hiyo ni dhambi, na njia ya kuepuka dhambi moja ni kuelewa Mungu. Elewa ya kwamba hata hiki kidogo nimepewa na Mungu. Na hiki kidogo hata Mungu anaweza akakichukua tena na anaweza nikakikosa. Maandiko inasema ya kwamba ukiwa mwaminifu kwa kidogo, nami nitakuaminia kingi. Nikikupa biashara ishike sana wiki ya kwanza ya pili, kuwa mwaminifu kwangu. Kwenye matendo yako kuwa mtu mwema. Sifisha Mungu. Kazi ni sawa imeshika, biashara iko sawa, kila kitu kinaendelea vizuri, unafurahia. Hata hiyo siku sasa ndio unaanza kukumbuka mambo na sherehe. Kumbuka kuna Mungu alianzisha. Na maandiko inasema ya kwamba pando ambalo Mungu alipanda, hakuna ambaye anaweza akalinyausha, labda yeye mwenyewe.
Yeah.
So unaweza ukamnyima nafasi yake, pia akuondolee. Maana maandiko yanasema Mungu wetu ni Mungu ambaye ako na maringo na anajipenda.
Ni kweli.
So amekupenda wewe kama mwanao, amepanga kukunufaisha. Je, wewe baada ya kunufaishwa unakusema asante? Hana alilia miaka mingi sana, akaenda akaomba, wakasema amelewa, wakasema amekunywa pombe, lakini baada ya kupokea ambacho kilifanya akaende mahali pale katika magoti, baada ya kukipokea hakusahau kurudi Shilo.
Hakusahau.
Alikumbuka ya kwamba nimekuwa nikililia huyu Mungu, bado ndiye amenipea na anaweza akakichukua, so ni vyema niende nikamshukuru. So jaribu sana kutenga wakati wako na wakati wa Mungu.
Lakini mimi kuna jambo ambalo pia linanitianga wasiwasi. Naona mtu kama Abraham aliomba akapewa Isaac na uzeeni. Lakini Mungu alimwambia nitolee Isaac. Na Abraham hakukataa. Alienda akamchukua Isaac. Karibu amuue mwana wake wa kipekee ambaye alikuwa amebarikiwa na Mungu. Na kuuliza Mungu swali, kwa nini Mungu umenipatia na ni unaniambia nikupatie? Isaac mwenyewe anamwambia dadi, tuko na kuni, tuko na kila kitu, mpaka moto tuko nayo, lakini wapi sadaka ya kuteketezwa? Lakini Isaac ndani yake Ajui kama ni yeye anaenda kuteketezwa.
Sure.
Na hiyo njia ndio njia unaona sasa, hiyo ndio inafikirianga mimi naona ni kama ile unaona Mungu anaweza kukupatia na achukue kama hauna imani.
Sure.
Lakini kwa sababu Abrahamu alikuwa na imani ya kwamba hata nikimpatia ni yani, hata nikiua mwanangu Mungu ndiye amenipatia, atanipatia mwingine.
Sure.
Lakini hiyo jambo inafikanga mahali inanitia wasiwasi. Ingekuwa ni mimi ningepeana kweli na hii roho yangu ngumu.
Kuna vitu ambazo Mungu anafanya kujaribu tu imani yako. Okay, vile nasemanga kwamba wakati alipanda kwenye mlima akapanga zile vijiti vizuri. Vile zitanga vijiti vizuri. Mwanawe akamuuliza sadaka ya kuteketezwa iko wapi?
Yeah.
Hakuongea.
Hakuongea na yeye.
Baada ya yote akashika mwanawe akamlaza pale. Na mwanawe naye hakupinga. So akakubali, akalazwa pale. Mungu alikuwa anataka kupima imani yake. Je, huyu mtu ni mwaminifu kwangu? Hakukataa kutoa mwanawe, alikubali. Lakini Mungu naye hawezi nyakua kitu na ambacho ni cha uchungu kwako, kitu na ambacho kinakuumiza. Maana baba hawezi taka mwanawe akilia. Wakati aliinua kisu hivyo, Mungu akamwambia tazama kando. Wakaona kondoo ama ni kaona kondoo, Mungu akamwambia nitolee ile.
Kuna kile cha ni kondoo.
Praise the Lord. Kuna mambo na ambayo Mungu hufanya ako pale kujaribu imani yako. Je, unasema unanipenda? Kweli unaweza? Unaweza nifanyia hili na hili na hili na hili, ama utataka vitu zako kuliko mimi? Story ya Ayubu, Ayubu hakupenda vitu zake kuliko Mungu.
Ni kweli.
Shetani alikuja akapata Ayubu. Aliporudi mbinguni, Mungu akamuuliza umetoka wapi? Akamwambia nimetoka kuzurura zurura huko na nimeona hata yule mwenye unasemanga anakupenda sana, anapenda vitu zake.
No. Anakupenda juu umempatia mali mingi.
Maandiko inasemanga ya kwamba shetani akauliza Mungu, kama hauamini nipe ruhusa kumjaribu. Mungu akamwambia enenda, lakini usiuguze moyo wake. So Ayubu hakutaka vitu, shetani akaenda akaangamiza kila kitu. Ayubu akiwa kwenye yako anasikia habari, mbuzi wamekufa, ng'ombe wamekufa, watoto ndio hao. Ikafika mahali ya kwamba mpaka mtu na ambaye unadhani ni wa msaada kwako anaweza akakugeuka.
Yeah.
Bibi Ayubu akaambia Ayubu, situlaani Mungu tukufe.
Hey Bwana.
Ayubu akamwambia kwamba mimi siwezi nikalaani Mungu wangu because I know pia yote kuna sababu.
Kuna sababu.
So vitu zingine zinakuanza kujaribu imani yako. Shetani alikuwa anataka kujaribu kana kwamba Ayubu anampenda Mungu. Ibrahimu, Mungu alikuwa anataka kujaribu kana kwamba Ibrahimu anamwamini, anampenda, anaweza akamtolea kila kitu. Mungu alikupatia uhai. Je, wewe unaweza ukatoa kitu ukapatia Mungu? Can you give something to God?
Only thanking God, praising God.
Unaweza ukamshukuru Mungu. Mungu amekupa kila kitu na ambacho kizuri. Biblia inasema kwamba zile vitu na ambazo ni vizuri ni za walio watakatifu. Wewe maana umepewa. Je, wewe unaweza ukapatia Mungu? Is there something that you can give God? Kuna kitu unaweza simama hivi useme wacha nitolee Mungu hii, wacha nimtolee hii kama sadaka ya hii na hii.
Actually.
Praise the Lord. Ni vizuri sana pia uelewe ya kwamba aliyekupa anaweza akakihitaji.
Amen.
Na je, akihitaji, unaweza ukakipatiana ama mtaanza kung'ang'ana? Ibrahimu hakung'ang'ana, Ayubu hakung'ang'ana, alinyamaza tu, mambo ikafanyika, Mungu akajionyeshana.
Mm.
Siku ya leo unaweza vumilia mambo ifanyike, Mungu ajionyeshane na akupiganie, ama utaanza kujipigania mwenyewe. Kuwa unakubali Mungu anakupigania.
Kweli.
Yeah.
Ile kitu ya maana ni sisi tujue dhambi ni nini.
Sure.
Dhambi si lazima uwe mtu ndio ukuwe umetenda dhambi. Actually na hiyo kitu wangi inanitia wasiwasi sana. Hii jambo nasema hakuna dhambi ndogo mbele za Bwana.
Sure.
Lakini niko na hakika hata kama umetenda dhambi, unaweza kuwa umetenda dhambi. Lakini ukiamini wewe kivyako na unyenyekee chini ya Mungu, Mungu mwenyewe anasema hata kama dhambi zako ni nyekundu kama damu, zitasafishwa na zitakuwa nyeupe kama theluji.
Sure.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama umetenda dhambi, bora tu unajua kosa si kosa. Kosa ni kurudia kosa.
Sure.
Hata babako mkosee, anaweza kusamehe ukinyenyekea kwake.
True. True.
Lakini ukirudia lile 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 kosa, atakuadhibu.
Hapo ndipo mtaanzana.
To avoid adhabu za Mungu.
Sure.
Kwa Sababu adhabu za Mungu, ukiona mahali Mungu amefika akakuadhibu, ametumia uchungu mwingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusikubali Mungu atumie ghadhabu kubwa kwetu. Wacha tunyenyekee mbele ya Mungu, tutubu dhambi. Dhambi tunatendanga, lakini kuwa na wakati wa kuambia Mungu, Mungu nisamee, Mungu nitakaze, nimekukosea na njia fulani, lakini Mungu nioshe, Mungu nipendekeze kwa watu.
Sure. Sure.
Actually mimi napenda, yani napenda kuwa social sana na watu, isipokuwa tu vile huwezi enda ukipenda kila mtu kulingana na career yake ama character yake, lakini mi napendanga sana kuwa mahali nasikia niko free, niko social na kila mtu angalau, kwa sababu utajiri ya kwanza ni watu.
Sure.
Babu yangu aliniambia kwanza, kabla ukuwe na utajiri wa pesa na mali na mashamba, kwanza kuwa na utajiri ya mtu. Mtu mwenye ukimaliza siku 3 hujampigia simu atakuuliza, "Hey bro, kumeenda aje? Kumekuwa aje hujanipigia simu kwa muda mrefu?" Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tuache dhambi, tuombe Mungu atutakaze, tuyafuatilie ambayo tunaongea na Mungu atakuwa pamoja nasi. Kwa hivyo pia msikilizaji, mahali popote ulipo, mahali popote unasikia sauti zetu, tumekuja hapa ili tukupatie encouragement, tukwambia ya kwamba hakuna mtu atendi dhambi, hakuna yule mwaminifu mbele ya mtu ya Mungu, lakini tunaendelea kutubu.
True.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hata kama umetenda dhambi, nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, nimekukosea, nimekukosea hivi na hivi. Tumeona wengi hata kwa Biblia wamekosea, wamefanya mambo mengi sana, lakini kwa sababu ya kutojua ya kwamba wametenda dhambi, ndipo sasa unaona wamepewa ghadhabu kubwa sana.
Mengi sana mabaya.
Mtu kama King Ahab alimuua Naboth kwa sababu ya shamba, ambayo pia ni dhambi ambayo angeomba msamaha, na kile kifo ambacho aliua nacho Naboth ndicho aliuawa nacho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hilo kitu kiko, zile ghadhabu za Mungu zisikaje zikaturudia. Tutubu dhambi, tujue venye tumefanya, tumwambie Mungu atutakaze kwa kila jambo.
Sure.
Yeah.
So na mimi ningependa nikafafanue kidogo. Utakapoenda katika utubu dhambi, lazima uelewe dhambi ni nini.
Yeah.
Usifike mahali ukaona ikakuwa umekosea, lakini ukiangalia uone umetenda dhambi.
Yeah.
Praise the Lord.
Amen.
Mambo mengi ambayo tunafanya kama wanadamu ni dhambi. Praise the Lord.
Amen.
Dhambi sijui niseme ni karibu kila kitu. Nashangaa napatana na watu wamefanya theology, wamesoma, mnakaa na wao chini hivyo. Tukapatana na mtu mahali, walikuwa vijana wawili. Wakaniuliza, wewe mchungaji uko na dhambi? Nikamwambia ndio. Nikauliza, nyinyi mna dhambi? Hapana. Nikauliza sababu ni gani? Hawakunipatia sababu kamili, maana wakati niliwapatia ujumbe kutoka kwangu walihepa. Maandiko yanasema ya kwamba sisi sio watakatifu, tunaishi kwa toba.
Yeah.
Ukielewa nimefanya hivi, Mungu naomba unisamee. Ukielewa umeanguka kwa majaribu, Mungu naomba unisamee. Praise the Lord. Kuna dhambi ya kutazama, na dhambi ya kutazama, utakapotazama utatamani.
Ni kweli.
Zinafuatananga hivyo, mtazamo unatamani. Okay, nipende for example, ndugu, wakati ambao tuko katika utafutaji wa wanadada wa kufunga ndoa na wao pale, kuna wengi sana tunaona huku nje na tunapata wengi sana warembo, unamuona na unatamani.
Ni kweli.
Hizo ni dhambi mbili zimeandamana. Umeona na umetamani, hiyo ni makosa mara mbili.
Ni umetamani.
Haya, toka hapo ndio upende mtu lazima umuhisi. Haya, hisia zako za mwili ndizo hizo, wewe ushaingia kwa dhambi.
Yeah.
Haya, toka hapo umeenda umeongea mambo za ndugu yako za fulani fulani, hiyo ni dhambi ya mdomo. Kuna dhambi ya kutotii, kuna dhambi ya mienendo, popote unaenenda, kuna dhambi ya matendo. So ni vyema ukaelewe ni makosa gani wewe uanga unaifanya, ni makosa gani wewe unaweza ishi na watenda dhambi na usifanye dhambi.
Ni kweli.
It is true. You can live with the sinners na usifanye dhambi, because biblically we are told Mungu alikuja ndio aokoe watenda dhambi. Wewe maana umeokolewa, unakaanga hivi unajaribu kuokoa mtu fulani.
Na ndiposa uweze kuokoa mwenye dhambi, hauwezi okoa mtu niko Embu, niokoe mtu ako Kirinyaga na sijawahi tembea naye, hata sijawahi muona. It takes you ukae na yeye kidogo, muda kidogo, umuelewe, uelewe anakosea hivi, uelewe anakosea hivi. Kaa chini, ongea naye, mwambie makosa yako ni hii na hii na hii na hii na hii na hii. Makosa ya hasira, makosa ya maongeo, makosa ya mawazo, makosa ya mtazamo, makosa ya mienendo, hata matendo. Huu mwili umejaa dhambi.
Na sana sana kulingana na venye umeelezea, unaona ile dhambi ya admiration,
Sure.
hiyo ni dhambi pia mtu yeyote inaweza mpata wakati wowote, kwa sababu tuseme kwa mfano hata in the Ten Commandments kunayo inasema do not desire, yani usikuwe na kuadmire kitu ya mwenzako.
Anytime. Sure.
Nimekutana uko na simu yako, nimeitamani, hapo nimetenda dhambi.
That is a sin.
Hiyo ni dhambi. Kwa hivyo mtu asikudanganye ya kwamba yeye hana dhambi. Hakuna yule mtakatifu chini ya hii dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Sure, that is true. Amen.
Mtakatifu tu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaendelea huku chini kwa sababu naweza toka hapa, unaenda unapata mtu amejenga nyumba smart, nasema I wish ingekuwa yangu, ningehisi vizuri.
It is mine. Sana.
Unapata mtu amenunua gari mzuri, unasema I wish ingekuwa yangu, roho yangu ingekuwa imerelax.
True.
Si umetenda dhambi?
That is a sin.
That is a sin.
True.
Kwa hivyo pahali popote utakapoenda, na hiyo kitu sidhani kuna mtu anakosanga hiyo.
Hakuna mtu anakosangi hiyo.
Hakuna mtu anakosanga hiyo.
Sure.
Yaani sie tumeadmire kwa ubaya, hujaadmire kwa ubaya, lakini bado ni dhambi.
Kwa njia ya uzuri tu.
Hey, kwa njia ya uzuri tu ni dhambi.
That is a sin.
Kwa hivyo dhambi kama hizo wacha tuwe tunatubu na tujue ya kwamba hakuna dhambi ndogo na kubwa.
Sure.
Tukienda judgment utakuwa umesema umeambiwa umetenda dhambi.
Sisi wote ni watenda dhambi.
Yeah.
Kubali kutubu. Kubali kunyenyekea.
Nyenyekea.
Kubali Mungu akuongoze na yote itakuwa salama.
Yeah. Amina.
So that is what we want to discuss about the sin.
Yeah.
And I will add something. Usikue mtu na ambaye kwenye ulimwengu wa kiungu, usikue mtu na ambaye a pace setter. Do you know what is a pace setter? A pace setter ni mtu na ambaye ni wakuja kukaa tu. Uko pale, hausaidii, haufanyi hili. Uko pale, wewe unasema wewe ni mtakatifu sana. Uko pale umevaa suti yako ya white, hauwezi shika kiti uvurute nyuma, unajiona wewe ni mheshimiwa sana. Hiyo pia ni dhambi, mtu wa Mungu.
Yeah.
Maana hicho ni kiburi ambacho unainua ndani yako. Ukibarikiwa, kumbuka pahali Mungu amekutoa.
Yeah.
Ukibarikiwa, kumbuka kuna mahali ambapo ulikuwa, kuna wakati haukuwa nacho. Kuna wakati ulikuwa unaomba. Je, huyu mwenye unadharau hapa, wakati na ambao atafika mahali huko, ungependa afanye kama wewe? Ama wakati atakuja akupite, ungependa akufanyie jinsi unavyofanya? Don't be a pace setter, try to be a candidate.
Yeah.
Jaribu sana, usikue tu ya kwamba uko pale tu ni kukalisha mtihani ufanywe na wewe haujafanya.
Yeah.
Jaribu sana hata ukuwe mfanyaji wa ule mtihani.
Yeah.
So may God bless you and do you good.
Thank you. Pia mimi nitawaambia tu wacha Mungu atubariki na tukae tukijua ya kwamba dhambi ni dhambi.
Sure.
Ile iko ni sisi tuendelee kutubu dhambi na tujue ya kwamba dhambi ndio tu pekee inaweza tutenganisha kwa upendo wetu na Mungu.
Sure.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuavoid zile dhambi, turudi katika Kristu. Kwa hivyo mimi nitasema tu ya kwamba hiki ndicho kikao chetu, ambaye anasikia tu akuwe pamoja na sisi. We are two brothers, but we welcome you, join us and you enjoy the will of God.
Sure.
May God bless you.
May God bless you.
Yeah.
Bless you and bless you more.
Yeah.
Tupatane hapa siku ya kesho.
Yeah.
Tutakuwa hapa kesho na mjadala tofauti na huu ambao tuliokuwa nao hapa. Jinsi uko mahali ambapo unastahili kuwa. Jinsi uko mahali ambapo kwa kikao na ambacho unafaa kuwa. Sisi wote kumbuka ni ndugu na dada wa yule mwingine.
Yeah.
Kwenye ulimwengu wa Mungu sisi wote tunatoshana. Ni kwenda tunaenda, takuwa kwako uamue njia yako ya kufuata.
Yeah.
Mungu akubariki sana popote ulipo, akuonekanie na akuzidishie baraka yako. Utakapoingia pale YouTube, you can subscribe, like and share, na Mungu atakubariki.
Thank you.
May God do you good and bless you more.
Thank you.
Amen. Mungu akubariki sana
God bless you.